Niambie ukweli.
Vile alinifukuza.
Usiseme, nyamaza.
Ah, atasema tu, hakuna cha kunyamaza, anasema tu.
We, ehe.
Mimi siko hapo.
Sema tu ni nini imefanyika.
Daktari, ni nini ilifanyika?
Hiyo ndio itafanya alete hizo vitu. Na aseme ukweli. Asiposema ukweli atabaki hivyo kwanza.
Alifanya nini?
Daktari amekuwa hapa, amefanya mambo yake na kila mtu ameangalia.
Kwa ukuta.
Unajua nilikuwa namwambia daktari ni mkali, mkasema oh, namna gani watu wanasema mama akadharau daktari, akataka kutwanga daktari, lakini daktari akajitokea roho safi akaenda. Sasa mimi nilikuwa nataka tuzungumze nyinyi na watu wa familia, na jamani, mimi upendo wangu kwenu, nikiona hii familia imesimama, hiyo ndio ni furaha yangu kwangu.
Kuja. Kuja uone. Kuja uone. Kuja.
Yeah, hiyo ndio itakuwa ni furaha kubwa sana. Na wewe kwa mfano, wewe unataka pesa yako na baba kwa upande wake anataka familia isimame. Sasa kulingana sasa nyinyi wenyewe mnaonaje, tuite daktari akuje ama nyinyi wenyewe uamuzi ni gani?
Kabisa. Daktari, tafadhali, tafadhali huyu mtu sasa
Kai mnakaa warembo. Nyinyi ni warembo. Ah. Kai nyinyi ni warembo.
tafadhali Masai, ita huyo daktari arudishe hii mtu vile anafaa, kwa sababu huyu
Kumbe ule mganga alikuwa.
Na
sasa hata hatupei amani, hatupei
Ngoja. Ngoja.
sasa okay, kuita daktari sasa nikampigia simu kwa sababu hata sasa najua
amani.
Masai. Masai hebu ona.
ajenda mbali.
Hiyo ni nini uko nayo hapa?
Sasa najua.
Afadhali umpigie simu.
Masai, hebu nisaidie na hiyo rungu yako.
Na kuja tu atuhakikishie kwanza.
Sasa najua ajenda mbali.
Afadhali umpigie simu.
Ndio hii.
Yeah?
For example, sasa niita daktari akuje akishamtengeneza na miana labda hajapata pesa yake, hajapata document ya shamba. Unafikiri kwamba itakuwa sawa ama
Unajua mimi ile kitu nataka, mimi nataka huyu msichana wangu apate vitu zake, na tena kuna makaratasi zangu simu nilipata kama siku ile ingine nikimuitisha makaratasi hajawahi nipea, hajawahi nitolea.
Ndio hii. Ndio hiyo. Ngoja uone, ngoja uone, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Huyu mtu kila wakati ni kubadilisha maswali, mambo mambo mambo. Sasa hii mnaona anakaa kama mwenda wa simu, eh? Si tafadhali Masai niitie huyo daktari atengeneze huyu mtu, eh? Arudi kwa maisha yake.
Lakini tuhakikisha ataleta nini? Akitengeneza ataleta karatasi zangu na vitu zangu na pesa yangu.
Hapo hapo, ndio hapo.
Acha nijaribu,
Ndio hapo, ndio hapo. Nafanya hivyo tena. Ndio hapo.
Ah, ondoka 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 ondoka, unatusumbua.
Ndio hapa. Nikiriu.
Unatusumbua.
Tarora, gai. One,
Tuingie tu
Unatusumbua.
one, one.
daktari.
Tarora.
We, ita hii daktari.
Tarora. Oh, oka, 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 oka. Oh, one, one, one.
Acha nijaribu kupigia daktari
Unatusumbua.
Ona, ona, ndio hii.
nione
Madhe.
Unatusumbua.
Hebu itoe, ndio hii.
mambo yanakuwa namna gani.
Hebu tutoe hapa na wewe.
Unatusumbua, unatusumbua, we enda. Hebu ita huyo daktari Daktari Masai.
Madhe, sasa ukitolewa hizo vitu wewe utapeana makaratasi? Ha?
Oi, muite. Muite. Muite, muite tena. Muite tena. Muite tena.
Daktari.
Muite, muite, wewe nakupenda. Ona vile wewe ni mrefu kama mimi.
Yes, habari ya sahii.
Ni sawa basi,
Oi, oi,
Usisumbue mtoto.
basi usimsumbue.
Enda, enda.
Sasa daktari, hapa mambo imelipuka, hapa mambo huyu mama ameleta shida kwa
Lakini ulete
mama nisonge.
nyumba.
daktari anaitwa akuje.
Mama, mama nisonge.
Sasa nilikuwa nakuomba daktari, kama ulikuwa jana mbali,
Mama nisonge. Songe hapa mama.
Ni sawa.
Songe mama. Oi, songa wewe nitakufa.
naomba tu tafadhali urudi. Msichana wako ameamua tu amtengeneze, sababu kweli hata nyumba yenyewe ikaliki.
Amesema anakubali kufanya hivyo.
Amesema amekubali kutoa kila kitu.
Ndio, ona, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hii, ndio hii. Oi. Oi, ndio hiyo, ona.
Sasa unajua neno
Ona, ndio hii.
Si utaleta vitu?
Ndio hii. Vitu gani?
Si utaleta karatasi
Vitu gani?
ingine
na pesa?
Kama analeta makaratasi yako umwambie
Hebu ona. Hebu ona, hebu ona.
Utaleta,
Masai yake ni msupu.
alete.
lakini unapata simu.
Alete makaratasi yako.
Hey, hebu niwaambie.
patikana leo
Wachani nijifiche hapa kwa sababu
Lakini kulingana na Miana, hebu zungumza na Miana kidogo hapa.
Daktari,
Hebu mwambie akuje atusaidie.
umeshasubiri.
mambo.
Mwambie akuje atusaidie.
Sasa msichana, habari?
Aki daktari, kuja tu usaidie mama yangu, hata kama amenikosea, amesema tu ataleta hizo makaratasi. Unajua hizi leta akiwa hivyo.
Acha kule na hizo vitu hata ngumu, usimuone hivyo.
Aki kama uko tu kama uko tu available kuja tu saa hii tafadhali.
Hizo vitu hawezi nakwambia.
Wewe toa makaratasi ya mtoto, toa makaratasi ya mtoto usaidike. Toa
Kuja uone, hebu
Utakuja?
makaratasi ya mtoto usaidike.
kuja uone.
Kurudisha.
Kuja, kuja hapa uone.
Toa vitu za mtoto na pesa ya mtoto ulete.
Sasa kuna ngumu.
Toa usaidike.
Na.
Eh?
Simwache nilale.
Tunajaribu kukusaidia hapa na usikii.
Ni sawa lakini utafika?
Wewe enda.
Mimi nataka kulala.
Enda, enda, enda na huko.
Nitakuja lakini si leo.
Wacha nikalale.
Si leo
Ni sawa.
Si wewe,
tutaenda.
Ni
Niko
si wewe
sawa.
mbali sana sasa.
nani?
Kesho?
Kesho kutwa.
Ngoja tusikize daktari.
Nini? Daktari mgani?
Daktari anapigiwa simu.
Kesho kutwa.
Ni sawa.
Daktari mgani?
Leo kuna mambo mengi sana.
Daktari anapigiwa simu.
Ni
Simwambie
Ngoja.
sawa.
nimelala.
Sawa?
Daktari anapigiwa simu.
Haya.
Mimi nimelala.
Haya.
Ah, sawa daktari.
Amesema anakuja.
Asitoke nje.
Mwambie akuje.
Ah, sawa, wacha tujaribu ku balance hapa tuone itakuwaje. Lakini daktari tafadhali, mimi nakuomba tu kwa heshima, tafadhali.
Hata kama ni nduthi achukue pikipiki.
Hata kama wamesema watakuwekea gari mafuta kweli. Tafadhali wamesema wametumia neno tafadhali.
Eh.
Kwanza ongea na mzee wa boma tafadhali. Daktari mimi nakuomba sababu nakujua. Ungekuja hata kama ni dakika 2 umetengeneza sababu amekubali kutoa kila kitu.
Ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo.
Mfungue kwa nyumba mpaka asitoke nje.
Ndio huyo.
Lakini okay, hata toka nje lakini tunakuomba tafadhali kwa heshima daktari.
Miana kuja tususu.
Kuja tu kama
Miana kuja tususu hapa.
Mwambie akuje hapa saizi.
itawezekana, kuja saa hii tu tafadhali. Najua jenda mbali.
Miana kuja tususu.
Eh?
Ita
Kesho jioni.
Susu, susu.
tusaidie.
Uhui.
Daktari aki tafadhali nakuomba kuja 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 tu.
Mwambie akuje. Kuja, kuja. Kuja. Wewe ndio unaweza kusaidia.
Kuja tu hata au umwekelee hata mkono wa kushoto peke yake tu, najua atakuwa sawa.
Mwambie akuje. Kuja, nitaweka mafuta ya gari kama hakuna pesa.
Kesho jioni itakuwa.
Ndio hii. Hebu ona.
Ungekuja saa hii.
Bye.
Hebu ona. Oi.
Huku hakuna amani daktari.
Oi, kususu. Kususu. Ndio hiyo.
Kesho jioni.
Kuja saa hizi na hata naweza kuongezea pesa.
Hebu ona.
Utupee amani huku, huku hakuna amani.
Hebu ona, ndio hiyo. Oi, kai ndio hiyo. Ai.
Daktari tafadhali. Daktari tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Oi. Oi. Ndio hiyo, kwani naona.
Daktari akikuja tu tafadhali, kuja tu kwa heshima yako mimi nakuheshimu sana. Tafadhali sikiza tu kilio ya mzee na mtoto.
Miana, unaona hii sikio? Unaona hii sikio, Miana? Unaona hii sikio?
Kuja tu tengeneza huyu mama.
Miana, hii sikio.
Akileta kiburi tena sasa wewe fanya penye utafanya. Hata ukitaka aende atembee na magoti mpaka town.
Miana, hii sikio. Miana, unaona hii sikio? Miana, hii sikio. Ndio hii hapa, wako na hapo ndani. Wanasema, oi.
Kwa hivyo tukupatie muda gani labda utakuwa umefika?
Miana, kuja uone, kuja uone Miana, ndio hii kwa hii sikio.
Mimi kesho jioni nitakuwa nimefika huko.
Kuja unitoe tu.
Nimeshasafiri, siwezi rudi nyuma.
Oi, Miana, tuhurumie haki.
Oi, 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 daktari. Sawa tu daktari, wacha basi ni tuweze tuone, acha hata kama basi wacha niwaambie basi hata wamfunge makamba wamweke kwa bafu huko.
Sawa sawa.
Sawa sawa daktari.
Sasa tutafanya nini?
Mm.
Sasa mpaka kesho.
Sidhani mimi hata kama atakuja late mimi nitamconfuse. Mimi najua venye nitazungumza na daktari atakuja. Mimi najua
Mconfuse doctor.
Akuje hata kama ni leo, hata kama ni usiku.
najua atakuja, mimi najua daktari.
Mwambie akuje.
Sasa msikuwe na wasiwasi.
Mm.
Wacha nitoke nje kwanza niongee naye personal. Najua labda anaona venye nimemweka kwa conference, labda anaona ni kama lakini mimi nikizungumza naye tu one on one atakuja, msikuwe na wasiwasi.
Mm. Sawa.
My people, nimeona tumeweza kuzungumza na daktari, lakini amesema kwamba hawezi kuja sahihi, lakini mimi nitazungumza naye kulingana mahali nitaweza. Nitazungumza naye tu one on one, nitatoka nje kidogo naweza kuzungumza na daktari. Najua atanielewa sababu daktari ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Sababu mimi nimeona kazi akifanya, na nyinyi wenyewe muona ile kazi amefanya. Kwa hivyo acha nizungumze naye kwa mara ya pili. Najua atakuja. Leo najua leo sitaki kutoka hapa kama mama hajakuwa mzuri. Unaona? Nataka nihakikishe kwamba hata kama tutamwekea mafuta atakuja. Unajua gari ya daktari na is very expensive sababu haikunywi mafuta ya shilingi 2. Sasa kama atakubali, mimi tutamwekea mafuta akuja atengeneza mama, alafu tuone what next. My people, continue tuning on as you continue subscribing to Maasai Channel, na kila kitu ambacho inakuja lazima niletee kwa kamera.
Miana, kuja uone. Miana. Oi, Miana, si ndio hii, ndio hii, kuja utoe.
Till next time, nawapenda sana jamani.
Kuja utoe Miana hapa.